Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Trust me, wa usingizi hawajawahi kuupata na hawaupati. Kwa sababu gani? Mawazo yanakuwa mengi, challenges zinakuwa nyingi, lakini mwisho wa siku huwa tunasema maumivu ni kama mitihani ambayo Mwenyezi Mungu kayaleta, na kwa sababu tumeumbiwa kuamini, tunaamini mitihani ya Mwenyezi Mungu huwa haikimbiwi. Mwangingo, Kihesa, Iringa, Tanzania, THAMANI inakuja kukutanisha na familia hii unayoiona hapa mbele. Familia hii mimi naweza nikasema, sitaki kusema maumivu kwa sababu nikisema maumivu nitakuwa na mkufuru Mungu labda, au nitakuwa nampangia Mungu cha kufanya. Mimi naiita mitihani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ongeza sauti kidogo.
Marahaba.
Una mama, wewe unaitwa nani?
Naitwa Tulalu.
Tulalumba. Tulalumba jina la Kiee kabisa.
Eh, kabisa.
Kamwene Mapigo.
Kamwene. Ah.
Ah, kumbe wimu yangu kabisa.
Ndimwe kabisa.
Uimwe kabisa. Mama, wewe ni mzaliwa wa hapa Mwangingo au
Mzaliwa wa Dabaga Ulanzi.
Dabaga Lulanzi? Aha, kule nimekumbuka. Lini ulihama Dabaga ukaja mjini?
Siku nyingi.
Siku nyingi sana. Mlikuja kama familia au ulikuja umeshaolewa
Nilikuja tu mwenyewe.
mwenyewe?
Eh,
Ulifikia hapa hapa Mwangingo
nilifikia mjini.
mjini ukiwa bado binti mdogo kabisa.
Mjini. Eh,
Kisa cha kuja Mwangingo kutoka mjini?
nilikuwa dagaa kwa shangazi.
Okay. Maisha kwa hiyo yalianzia Mwangingo.
Eh,
Hapa ndo ambapo ulipata kuolewa, ulipata kusoma, kila kitu kilikuwa hapa au kusoma.
eh, ya sikusoma. Ndio.
Una watoto wangapi?
Sita.
Watoto sita. Baba yao mwaka gani?
Alifariki. Nimesahau mwaka aliofariki.
Umezeeka na wewe Tulalumba, kila kitu unasahau.
Nimesahau.
Pole. Basi tu niambie jinsi ambavyo mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, baba alifariki wakati watoto wamezaliwa, si ndio maana yake?
Ni
Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Dola.
Dora.
Eh.
Yuko wapi?
Wa kwanza
Mtoto wa kwanza alikufa.
wa kwanza
Wa kwanza alifariki.
Eh, alikuwa anaitwa Agnes.
Alikuwa anaitwa nani? Agnes. Nini sababu ya kufariki kwake?
Aliugua tu homa tu akafa.
Umesahau mwaka. Mama, unakumbuka? Uliwahi kusimuliwa?
Mwaka sabi.
nilikuwepo, hata anapokufa nilikuwepo.
Alifariki mwaka gani dada Dora? Umesahau na.
Mwaka ndio issue kweli kukumbuka.
Lakini Dora aliugua.
Aliugua Agnes.
Agnes.
I mean, pole pole.
Aliugua.
Aliugua. Nini tatizo?
Tatizo ni magonjwa tu hayo mwanangu ya kawaida tu.
Ya kawaida. Hapo baba alikuwa yupo au alikuwa ameshafariki?
Baba alikuwepo.
Alikuwa yupo.
Alikuwepo. Kwa hiyo Agnes alifariki, si ndio? Wa pili ni nani mama?
Eh, wa pili ni George.
George. Yuko wapi?
Yuko Dar.
Dar es Salaam. Mzima, anafanya kazi vizuri.
Eh, mzima.
Watatu
Watatu naye yuko Dar.
yuko Dar es Salaam.
Eh.
Anaitwa nani?
Watatu yuko hapa.
Watatu yupo dada.
Yuko hapa hapa.
Susana.
Suzi.
Eh, yuko hapa.
Yuko hapa hapa. Wanne
Wanne ndio huyu.
Wanne ni mimi hapa.
ndo wewe sasa. Huyu anaitwa nani?
Felista.
Anaitwa Felista.
Eh, watano Vale.
Watano Vale.
Eh, yupo Dar.
Hayupo. Yuko Dar es Salaam, naye anasoma. Watoto wako wengi wamekimbilia Dar es Salaam. Kuna kiki vaipata magobole huko. Mbona vibita sana? Vale watano. Wa sita
Wa sita Dola.
Dola. Yupi?
Yuko Dar.
Yuko Dar es Salaam naye. Ndio hao hao sita.
Ndio hao hao.
Huyu ni mtoto wa nani?
Yupo.
Huyu.
Huyu Jeni.
Mama kasahau.
Huyu Jeni.
Mama kasahau. Jeni ni wangapi? Felista.
Yaani huyo hapa kwa huyo Vale, kwa huyo Vale ndo akafuata huyo hapa.
Aha, alianza Vale afu ndo akapata huyu.
Akafuata huyo, alafu kwa huyo ndo akafuata huyo Dola.
Kwa hiyo huyu ni wangapi Felia?
Mimi
Huyu ni wangapi?
yaani kwa Vale akafuata huyu Wanne, watano.
Huyu watano. Huyu watano. Kwa hiyo Jeni ni watano.
Eh,
Baba alifariki wakati wote si watu wazima. Walikuwa watu wazima.
alifariki. Walikuwa watoto watoto kidogo.
Baba aliumwa tu.
Aliumwa tu.
Tayari mlikuwa mnakaa hapa.
Eh,
Hapa ni kwako kabisa au umepanga?
ni petu.
Ni kwako kabisa ambako mlijenga wakati baba mzima, si ndio maana yake?
Eh, ndio.
Miaka ya nyuma.
Eh,
Unakaa peke yako au umepangisha? Unakaa tu na watoto?
hao wapangaji yuko mmoja.
Yuko mmoja. Aha. Tumzungumzie Felista. Tuanze kumzungumzia Felista kwanza au yes, tuanze Felista.
Sawa.
Felista ameniambia na miaka kama karibu 40 na kitu, amezaliwa mwaka 77.
Mhm.
Ni mtu mzima Felista.
Eh,
Niambie jinsi ambavyo Felista alizaliwa kabla sijaenda kuongea na yeye. Nataka wewe unisimulie ya utotoni. Yeye ya utu uzima atanisimulia mwenyewe. Nataka uniambie jinsi ambavyo alizaliwa, unaniambia Edo alizaliwa mzima labda au umenielewa? Full picture ndongeleta.
Yaani alizaliwa mzima kabisa, yani akiwa na miezi 8 aliugua, alipata homa kali sana, kampeleka hospitali.
Kabisa kabisa. 8. Akiwa na miezi 8. Homa ambayo ilikuwa haitibiki au ndongeleta.
Hiyo homa alipougua homa hiyo, tukampeleka hospitali Aga Khan, wakaenda kumwandikia sindano 6.
6. Walisema ni homa ya aina gani? Tula
Walisema ana homa tu yani kali.
kali. Wakaandika sindano 6.
Wakamchoma sindano 6, tukarudi naye nyumbani, akawa nafuu kidogo, homa imepungua.
Hapo uko wewe na baba, si ndio?
Ndio kumsimamisha hivi, tuangalie mtoto jinsi alivyopungua, tukakuta hasimami, hasimami kabisa yani.
Ndio. Kabisa. Na ulikuwa umeshafika umri wa mtoto kusimama?
Alikuwa hasimami, ila alikuwa anatambaa.
Ya, alikuwa umri wa kutambaa. Mkawa mnamjaribisha kama kumsimamisha.
Tumsimamishe yani tumuone jinsi alivyopungua hivi, hasimami, hasimami kabisa yani. Basi ndio kuharibikaga, tukaenda naye hospitali, akasema mtoto wala hasimami.
Baada ya zile sindano 6 hamna kitu. Mkarudi tena Aga Khan pale pale.
Homa ilipungua, homa ilipungua.
Okay.
Sasa hasimami, miguu imelegea kabisa. Tukampeleka, wakaenda kusema tuandike sindano tena za nguvu, wakaandika sindano za nguvu.
Yaani sindano za kumchoma ili awe na nguvu.
Awe na nguvu. Hasikufanya kazi, hasikufanya kazi.
Walimchoma sindano ngapi?
Walimchoma sindano naso 6, mbili mbili kila siku, hamna kitu.
6. Hamna kitu. Ehe.
Basi ikashindikana. Sasa wengine wakasema kuna mganga mmoja hivi dawa za kienyeji anajua kutibu.
Mganga alikuwa anaitwa nani? Alikuia na nani alikushauri?
Alikuwa walinishauri watu wengi tu.
Wakisema bwana huyu mtoto muende kwa mganga. Kwa nini Mama Felista? Bahati giligi labda kuna uha viludodo au wali
Walisema nani limlungu sijui. Walisema limlungu.
Kwa hiyo wakasema bwana hivi tubiti tukuiusa kwa waganga.
Wakasema tu hatukugiuliza. Wakasema anatibu.
Anatibu moja kwa moja.
Anatibu tu.
Kwa hiyo tuendage tukatibiwe.
Tukampeleka, tukaenda.
Wapi hiyo ya kwanza Mama Feli?
Tulienda mbali sana huko.
Wapi Mama Feli?
Ilula alafu mbele.
Ndani ndani huko.
Ndani huko.
Mkafika kwa mganga.
Tukafika kwa mganga, kule tulienda tukakaa wiki nzima.
Mganga mlivyofika mlijieleza nini? Nataka unisimulie ludodo ludodo. Mlijieleza nini? Yeye anasemaje?
Tulijieleza hivi hivi kwa mtoto alianza kuuma homa, tukampeleka hospitali, akaandikiwa sindano, akachoma. Sasa homa imepungua, kutaka kusimamisha mtoto tumwangalie jinsi alivyopungua, tukakuta hasimami, tukakuta hasimami. Yeye huyo mganga akasema hili limlungu, limlungu.
Limlungu cheki hiki, hem nielekeze vizuri.
Na sielewi na mimi alisema limlungu.
Limlungu ni kama
Ni kama ugonjwa, sijui ugonjwa gani.
akasema anaweza akatibu.
Alisema naweza katibu. Tukasema basi tunaomba mtibu. Akamtibu.
Gharama zake zilikuwaje?
Gharama zake hazikuwa kubwa sana.
Zilikuwa za kawaida tu.
Tulitoa 20,000.
20,000. Tukaanza kutibiwa hilo mlungu sasa.
Akaanza kutibiwa ya kuchoma choma na dawa, akaanza kumfukizia, lakini haikufanya Hamna kitu.
Hamna kitu. Mlikaa muda gani pale Ilula?
Tulikaa wiki mbili.
Wiki mbili. Uko wewe na baba au yeye na yeye?
Nilikuwa peke yangu tu. Baba alirudi.
Baba alirudi nyumbani.
Nikaona mtoto bado tu, tumekaa siku zote hizo, hata kidogo hawi nafuu.
Hamna chochote.
Hamna chochote. Nikatoka. Nikarudi nyumbani. Basi tuliporudi nyumbani ikawa basi sasa tufanye nini, mtoto haiwi nafuu. Ila tulihangaika sana sana mahospitali.